Wapendwa, tunaweza tukakaa, tunaweza tukakaa sasa.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote katika ibada hii Ibada ya safari ya mwisho ya mtumishi wa Mungu Mzee S. Stanley Mbaga aliyeitwa kupumzika. Tuanze ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukiwa tumesimama tusikie Zaburi.
Tasoma Zaburi namba 46 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Amen.
Tukae. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu, baba yetu mpendwa, Profesa S. Stanley Mbaga ameitwa kutoka katika maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi. Naomba washarika tusimame, tushirikiane kwa pamoja kuomba sala hii. Wewe Bwana umekuwa makao yetu. Mbingu usemapo mimi ni Bwana, iangalifu machoni pako kama siku ya jana inachapita. Wagharikisha kuwa kama usiku, wasalama wakawa usiku, asubuhi wakadhalika asubuhi yachipuka na kumea, mimea katika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Tumeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mbali. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe Hesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani yako. Amen. Tukae washirika. Mauti bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno la Mungu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tutaimba wimbo wa Kipare.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama kusoma wasifu huu wa mzee wetu Profesa Stanley Mbaga kwa niaba ya kanisa, lakini pia kwa niaba ya familia. Historia hii ni muhtasari tu wa yale ambayo mzee wetu amefanya. Nataka kueleza habari za mzee Stanley Tutaeleza sana na tutakesha hapa. Amefanya mambo makubwa katika jamii na katika taifa letu. Hii ni kama muhtasari tu wa mambo machache ambayo yanamgusa. Bwana Yesu asifiwe. Profesa Stanley Mbaga alikuwa ni mtoto wa nne wa marehemu Mzee Sechome Mlemba na Mama Anna Nambua Sechome. Kuzaliwa, kubatizwa na kipaimara. Profesa Mbaga alizaliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 1943 katika kijiji cha Kindi Mbaga. Alipata ubatizo mnamo mwaka 1944 na kipaimara 1950 katika usharika wa Mbaga. Kuoa na familia. Alifunga ndoa mwaka 1968 na Elienika Mbaga ambaye sasa ni marehemu. Profesa Mbaga alibahatika kupata watoto wanne ambao ni Terence, Anna, Jones na Nagenjwa. Ameacha wajukuu 9. Elimu. Marehemu alianza shule ya awali mnamo mwaka 1950 katika shule ya msingi Marini hadi darasa la 4 ambalo alihitimu mwaka 1953. Alijiunga na middle school shule ya Gonja, ilikuwa inajulikana kama Dindimo Middle School mwaka 1954 kuanzia darasa la 5 hadi darasa la 8. Mzee Profesa Stanley alijiunga na shule ya sekondari Ilboru kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1961. Alijiunga na shule ya sekondari ya Old Moshi mwaka 1962 na kuhitimu kidato cha sita mwaka 1963. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1964. Na baada ya kumaliza kozi hii ya mujibu wa sheria, alijiunga na masomo ya elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki, Dar es Salaam mnamo mwaka 1965 na kuhitimu mwaka 1968 ambapo alitunukiwa digrii ya elimu. Mwaka 1977 alihudhuria mafunzo ya uongozi katika Chuo Kikuu cha Edinburgh ambapo alipata cheti Postgraduate Certificate in Educational Management and Administration. Mwaka 1981 mpaka 82 alihudhuria masomo katika Chuo Kikuu cha Leeds nchini Uingereza ambapo alipata diploma ya ualimu. Mwaka 1982 mpaka 1983 alihudhuria masomo katika Chuo Kikuu cha London, London University nchini Uingereza ambapo alipata shahada ya elimu ambayo ni Masters in Education. Kazi. Marehemu Profesa Stanley enzi za uhai wake alitumikia taifa katika nyadhifa mbalimbali. Kati ya mwaka 1968 mpaka 1977 alifundisha katika shule mbalimbali.
Shule yake ya kwanza ilikuwa ni shule ya sekondari Lyamungo. Katika shule ile alikuwa mwalimu, lakini baadaye alipewa wadhifa wa kuwa makamu mkuu wa shule. Baada ya kufanya kwa muda mfupi pale Lyamungo, alihamishiwa Magamba Sekondari, na pale Magamba alikuwa ni mkuu wa shule. Pale alifanya kwa muda si zaidi ya miaka 2. Serikali ikamhamishia katika shule ya sekondari Kibaha, na pale Kibaha akawa pia mkuu wa shule. Mwaka 1978 mpaka 1981 alikuwa mkurugenzi idara ya ukaguzi wa elimu, ambapo alitoa mchango mkubwa wa kuandika miongozo mbalimbali na kutoa mwelekeo wa ukaguzi wa elimu nchini. Na ni wakati huu akiwa katika ukaguzi na baadaye kuwa msaidizi wa kamishna wa elimu, professional assistant to the Commissioner of Education, aliteuliwa na rais kuingia katika tume ya Makweta, tume ya kupitia mfumo wa elimu nchini Tanzania. Yeye katika tume ile alikuwa katibu wa tume ya Makweta. Kwa wale ambao wamebahatisha kuona na kupita pita wakakuta tume ile imesheheni mambo mengi, ambao ni mchango mkubwa sana wa Profesa Mbaga. Mwaka 1985 alifanya kazi katika Baraza la Elimu la Afrika Mashariki kama Senior Executive Assistant Secretary to the Inter-University Council of East Africa. Na mwaka 1983 mpaka 1987 alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu Dar es Salaam. Mwaka 1987 mpaka 1990 alikuwa mkurugenzi wa utawala katika chuo cha biashara Arusha, Institute of Accountants Arusha. Mwaka 1991 mpaka 2009 alikuwa mkurugenzi mkuu chuo cha Masoka, ELCT Northern Diocese Masoka Training College Moshi. Mwaka 1997 hadi 2006 aliongoza mipango ya kuendeleza chuo cha Masoka kuwa chuo kikuu cha Stefano Moshi, Stefano Moshi Memorial University College. Na mipango hii ilifanikiwa na mwaka 2007 akachaguliwa kuwa mkuu wa chuo, yaani founding provost of the Stefano Memorial University College, na wakati huo akiwa senior lecturer. Mwaka 2010 mpaka 2015 alikuwa mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala katika hospitali ya KCMC, Human Resource and Administration Director. Mwaka 2016 mpaka 2018 alikuwa chuo kikuu cha Sebastian Kolowa, wakati ule kilikuwa kinaitwa chuo kikuu kilikuwa kinaitwa Kolowa Memorial University College kule Lushoto. Sasa hivi ni chuo kikuu kamili, na pale alikuwa associate professor. Mwaka 2018 mpaka 2022 alikuwa mkurugenzi wa elimu katika Dayosisi ya Pare. Baada ya kustaafu KCMC, Dayosisi ya Pare ilimuomba na akakubali pamoja na uzee wake kuwa kusaidia katika idara ile ya elimu, na wakati huo akawa anaongoza pia chuo kile cha ualimu pale Dindima. Na wakati akiwa mkurugenzi wa elimu Alitengeneza sera ya elimu ya Dayosisi ya Pare akishirikiana na wenzake wengine, lakini yeye ndiye alikuwa amesukuma sera hii kwamba Dayosisi ya Pare iwe na sera ya elimu. Na pia katika sera hiyo akatengeneza mfumo wa bodi ya elimu ya Dayosisi ya Pare. Profesa Stanley ni mmoja wa waanzilishi wa jumuiya ya wazee Same, na baada ya jumuiya ile kuanzishwa, yeye akawa mlezi wa jumuiya ya wazee Same. Ugonjwa. Marehemu kwa kipindi kirefu alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa shinikizo la damu na alikuwa akihudhuria kliniki ya ugonjwa huo katika hospitali ya KCMC. Kifo. Usiku wa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022, akiwa nyumbani kwake Mbaga Kindi, aliugua ghafla na kukimbizwa katika hospitali ya wilaya Same na baadaye mauti ulimkuta saa 5 usiku. Kosewa tarehe 14 mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa 4. Shukrani kwa moyo wa dhati, familia inawashukuru madaktari katika hospitali mbalimbali waliohusika kutunza afya ya marehemu, zikiwepo hospitali ya Tumaini Same, hospitali ya wilaya Same na hospitali ya KCMC. Familia inawashukuru sana kwa huduma mbalimbali walizotoa ili kuokoa maisha ya marehemu. Pia familia inashukuru viongozi wa dini katika Dayosisi ya Kaskazini na Dayosisi ya Pare kwa kumlea marehemu kiroho na zaidi kwa huduma za kiroho wakati huu wa msiba ambazo zimewapa familia faraja. Ndugu jamaa na marafiki kwa kuwakimbilia katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao, baba yao, kaka yao, ndugu yao, Profesa Stanley Mbaga. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Tutaimba tena wimbo wa Kipare namba ile ya 199. Ni wimbo ambao wengi tunaufahamu. Niwaombe tuimbe kwa sauti zinazosikika vizuri ili tuweze kuwa na ibada iliyo na uhai. Namba 199 katika kitabu chetu cha Ngazo ya Mrungu.
Nililochagua tushirikiane katika ibada hii maalum sana ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari ule wa mwisho wa 33. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa mwisho katika sura ile ule wa 33, neno la Mungu linasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye tunasherehekea kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, wewe ambaye umeiweka ibada hii maalum ya mzee wetu Stanley katikati yetu sisi tulioko hapa, nyakati hizi za maadhimisho ya kufa na kufufuka na wewe Yesu Kristo kuwa mkombozi wa ulimwengu, wakati huu unapoliacha kaburi wazi kama ishara ya kwamba wale wanaokuamini kama mzee Stanley alivyokuamini, makaburi yao wakati utakapofika yatakuwa wazi. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Tunakushukuru kwa ajili ya kutaniko hili takatifu uliloliita, ukalikusanya, ukawaleta watu wako hapa ili kushuhudia safari ya mwisho ya mzee Stanley. Asante kwa kuwa utatulisha kwa neno lako. Tupe ujumbe kupitia maisha ya mzee Stanley. Tupe ujumbe kupitia yale yaliyonenwa katika historia. Tupe ujumbe kupitia neno hili la uzima lako Yesu Kristo, tunaomba na kuabudu. Amen. Naomba tuketi tukiimba tena kile kibwagizo. Tonela Hili tulilolisoma, kama nilivyosema wakati nasoma, ni mstari wa mwisho kabisa katika sura hii ya 16. Na katika mstari huu wa mwisho neno lile linasema, haya nawaambieni, ninawaambieni mambo hayo. Sikusoma hayo mambo, lakini yako mambo ambayo Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake juu ya kuondoka kwake duniani. Na wakati anazungumza nao juu ya kuondoka kwake duniani, akaweka kwao matokeo matatu ya mambo watakayokutana nayo baada ya kuondoka kwake. Na mambo matatu hayo anayoyaweka, mawili yana baraka ndani yake, lakini moja ni changamoto juu yao. Na sasa anawaambieni, anasema hayo nimewaambia. Ndugu zangu, Yesu hakuwa na kusudi la kuwatia wasiwasi wanafunzi wake katika yale aliyowaambia, hata lile moja ambalo ni changamoto kwao, kwamba atakapoondoka wanaweza kutawanyika, wanaweza kupigwa wakatawanyika. Hata hiyo changamoto si kwamba anawatisha, anataka wawe na amani kwa kadiri watakavyokuwa wanamwamini yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wawe na amani ndani yao, wawe na amani kwa kadiri watakavyokuwa wanamwamini yeye. Ile amani watakayokuwa nayo sio amani tu, ni amani inayopatikana kwa kadiri ya imani yao kwa Yesu Kristo. Ndugu zangu, sisi sote tunaweza kuwa na tumaini la ushindi katika maisha haya ikiwa tutamwamini Yesu. Kwa hiyo amani ndani yetu inategemea kiwango cha imani yetu juu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema amani ndani yetu katika dunia hii iliyojaa dhiki nyingi, amani ndani yetu itategemea sana kiwango chetu cha kumwamini Bwana Yesu. Mchungaji mmoja katika kanisa letu la Kiinjili Tanzania, kwenye dayosisi mojawapo, anasema watu wengi wanajitengenezea migogoro binafsi ndani yao, na kwa sababu hiyo migogoro wanayoitengeneza wenyewe ndani ya nafsi yao inawasababisha wakose tumaini, inawasababisha wakose imani. Kwa hiyo wanakata tamaa na kushindwa hata kumwamini Yesu. Anasema hata ukiwa umekaa tu hivi umetulia, anasema wako watu wanaojiuliza, mimi nafanya nini hapa sasa? Sasa haya ni maisha gani? Niondoke au nisiondoke? Anasema maneno hayo tu yanakutengenezea mgogoro. Nafikiri sema mambo ya jinsi hii yanatengeneza mgogoro ndani yako. Mimi ninafanya niondoke au nisiondoke? Unaondoka kwenda wapi? Endelea kutafakari. Ndugu zangu, kwa hiyo iko migogoro mingi katika maisha yetu. Iko migogoro binafsi na iko migogoro mingi inayoletwa na kusababishwa na wengine katika maisha yetu ya kila siku. Yesu anasema, ulimwenguni mnayo dhiki. Dhiki ni nyingi, zimejaa kila mahali na kila mtu ana dhiki fulani anayopambana nayo katika maisha yake. Upendo ndani ya familia, upendo ndani ya jamii kwa ujumla umetoweka. Watu wanatendeana mambo magumu, maovu yasiyofaa. Dhiki tayari. Magenge ya uhalifu na wizi, unyang'anyi na mauaji vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Dhiki. Mambo magumu ya ubakaji na ulawiti na mengine mengi yanashika kasi katika nchi yetu maeneo mbalimbali. Dhiki. Kundi la maskini linaongezeka huku gharama za maisha zikipanda, na wakati huo huo kukiwa na ukosefu wa mahitaji muhimu ya kibinadamu. Dhiki. Kwa hiyo sisi tulioketi hapa, wengi wetu tuna changamoto, tunapitia dhiki za aina fulani fulani nyingi tu katika maisha. Hata wengine waliokaa hapa bado wanachofikiri ni dhiki aliyo nayo. Namna gani nitaondokana na dhiki hii niliyo nayo? Wako wengi wanaofikiri. Yaani huu umati wa watu walioketi hapa, wako watu ukafungua vichwa vyao, ukafungua mioyo yao, haijajaa amani, imejaa dhiki, imejaa mahangaiko. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na vijana akina sisi na wengi aliowafundisha na wengine ambao hata akiacha walimu walikuwa hawajazaliwa, akae miongoni mwetu, afanye kazi miongoni mwetu, aishi miongoni mwetu, kama si mtu wa utaratibu na mtu anayejali wengine. Kiwango cha maisha ya mzee Stanley cha utaratibu wake ni vigumu ukajipima kama unaweza ukayafikia. Ni vigumu. Mimi na umri wangu nilio nao huu, mzee Stanley hakuwahi kukosa heshima wakati wowote. Alipokuja kwangu, anakuja kwangu mimi kama kiongozi wake, ananiambia, Mheshimiwa Baba Askofu, Rahisi, sio rahisi. Na wengi wakafikiri hivi, mzee wa watu mnamweka kwenye ofisi hiyo mpaka sasa kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na jambo la ziada. Huyu tunayemwaga leo kwa masikitiko makubwa kwamba mzee anaondoka katikati yetu, anaondoka, tutamkosa, tutamisi. Siku ya Jumatano wakati tunaagana, sijui Roho wa Mungu ilikuwaje, nikawa na tunaaga, tuko watumishi, nikamgeukia nikamuomba anisaidie kufanya wajibu fulani kwa wacharo wale diaspora wa usharika wake huu wa Malinzi. Nikamwacha na hilo kwamba mzee akasema ndio baba askofu. Si amefanya kazi nasi, ameshastaafu, alifanya kazi na wazee akina mzee Kweka wako hapa, wana ushuhuda wa zaidi kuliko huo wa kwetu. Lakini ninaamini hata kule kwenye jumuiya ya wazee wa sana watakubaliana nami kwamba alikuwa mtulivu, hakuwa mtu wa haraka, hakuwa mtu wa kuhukumu mtu kwa haraka, hakuwa mtu wa kukimbilia jambo kwa haraka haraka alifanye ili alimalize. Alikuwa analifanya kwa utulivu, lakini likamilike katika viwango vyake vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ile, hata kama alikuwa na changamoto fulani, lakini nadhani kwa utulivu wake wa maisha yale na kwa imani aliyokuwa nayo kwa Yesu Kristo, dhiki yake ilikuwa kidogo kuliko dhiki ya wale wengi ambao tuna mahangaiko. Kuwa pengine kidogo kuliko wale ambao tuna mahangaiko katika maisha. Yesu anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Una dhiki gani? Una dhiki gani ndugu yangu iliyokuzidi? Una dhiki gani mtumishi wa Mungu uliyeketi hapa? Una dhiki gani mtumishi wa serikali uliyeketi hapa? Una dhiki gani wewe yeyote kwa cheo chako, kwa namna yako uliyeketi hapa? Una dhiki gani? Yesu anasema yeye ameushinda ulimwengu. Nilisema amani, kiwango cha amani yako kitategemea kiwango cha imani yako kwa Yesu Kristo. Je, unamwamini Bwana? Ndugu zangu, dhiki zote tulizo nazo leo zina dawa moja tu. Dhiki zote tulizo nazo leo zina dawa moja: kumtazama, kumshika, kumwamini, kukaa ndani yake yeye aliyeushinda ulimwengu. Na yeye aliyeushinda ulimwengu anamwambia mzee Stanley na sisi, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao hapa duniani. Mzee Stanley amemaliza safari yake. Katika maisha haya tunayopita, mzee Stanley amekamilisha safari yake. Na ninaamini safari yake ameikamilisha ikiwa imejaa. Ikiwa imejaa. Haina mapungufu, ikiwa imejaa. Na ndio sababu hata kuondoka kwake kunakuwa kwa aina ile. Watoto wa marehemu, nataka maisha aliyompa baba yenu akafikia wakati huu na akaondoka kwa staili hii anayoondokea. Msije mkalichukulia kwamba ni jambo la kawaida. Ni jambo ambalo Mungu alipenda kumpumzisha baada ya kuyahitimisha yote, halafu akamhitimisha katika kipindi hiki ambacho tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Ningetaka kuuliza, ni wangapi wanayotamani hayo maisha ya mzee Stanley? Hayo aliyoyaishi, ni wangapi wangetamani hayo? Bwana atusaidie. Wenzangu watumishi wote wa dayosisi ya Pare, kama kuna jambo ambalo linaachwa kwetu kama deni na mzee Stanley, ni maisha yake ya utaratibu. Kama kuna jambo ambalo linaachwa kwetu na mzee Stanley, Ni uwajibikaji wake na heshima yake, na hakuwa mtu wa malalamiko wakati wote wa maisha yake. Kama kuna jambo ambalo tungetamani kama Elisha alivyotamani kutoka kwa Eliya ya kwamba roho ile imvae, ni roho ya utaratibu katika utumishi wake. Mjini mbinguni kwa Mungu hakuna mabaya mashida, waokovu wengi wamejaa, wanaomsifu Mwana Kondoo. Mbinguni, mbinguni, mjini mbinguni kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu ndio mji wa kutu. Mwenyezi Mungu, tupe kuishi kama watumishi wako, na saa ya kuondoka duniani itakapofika, tuondoke kama watumishi. Na itoshe kukushukuru kwa ajili ya maisha ya mzee Stanley uliyemleta kama zawadi akaishi katikati ya watu wako wengi tu, lakini sio kuishi tu, na kusaidia wengi katika maisha yao. Asante kwa ajili ya maisha yake. Tunapohitimisha safari yake hivi, tunaleta shukrani zetu kwako. Uhimidiwe, utukuzwe wewe Mungu uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Salamu. Tunajua kila mmoja angependa kupata nafasi ya kusema. Wale wenye salamu wazifikishe kwa katibu mkuu. Naomba katibu mkuu asimame.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako tumekutolea katika ibada hii ya mazishi ya Profesa Mbaga. Tunasema asante kwa kila ambaye ametoa sadaka yake. Zaidi sana tunakusihi ukaitume katika kazi yako. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Tukushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu mpendwa Profesa Esse Stanley Mbaga katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake. Tunaomba wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka ndugu zake, watoto wake, wajukuu, jamaa na watumishi mbalimbali ambao wamefanya kazi nao katika maeneo mbalimbali, katika kanisa na katika jamii na hata katika serikali. Uwatulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa sisi sote, vute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Tusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa kuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele ya uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai la kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamkaribisha sasa katibu mkuu akishirikiana na MC ili watuongoze katika mambo makubwa mawili: utambulisho, lakini utambulisho ambao utaambatana na salamu mbalimbali. Katibu mkuu pamoja na MC. Sasa
Mimi nilikuwa PPA, nilikuwa nimefundishwa na mzee Mbaga, na kwa hivyo ningeomba tu familia yangu, kwa sababu kijana wangu wa kwanza kifungua mimba alichukua kifunga mimba kwa familia ya mzee Mbaga. Hebu simameni. Hiyo kwa kwisha ndiye kijana wangu wa kwanza ndiye alituleta hapa, tunakaa Pata Mama Vanessa ambaye amekuwa baraka kwetu na familia yangu. Mama ako hapa na yule ambaye anafuata pale pale nyuma bwana yake yuko na kifunga mimba, na tunamtarajia gavana wa Nairobi ambaye ni mtoto wangu pia. Wakati mama mke wake aliyetuacha ndio wakati Kenya tulikuwa na COVID mbaya sana. Kwa hivyo mimi sikuweza kuja kwa mazishi, nilituma watoto nikawacha na wajukuu. So Desemba tukaongea na tukaagana, nitakuja hapa Ijumaa iliyopita, Good Friday, ili siku ya Jumamosi tuje hapa milimani nipate nafasi ya kukumbuka mama. Lakini asubuhi ya tarehe Ijumaa ndio mtoto wangu akanipiga akaniambia, lakini mnajua kwanza shida yetu ya Kiswahili kama tunawasiliana sawa sawa. Mzee Kweka anajua historia hiyo, vile Kiswahili ilitoka hapa ikawa na maradhi ilipofika Kenya. So ninachoongea ni lugha ambayo inafanana na Kiswahili, lakini twashukuru Mungu, mauti ya Kiswahili ilikuwa Uganda, sio Kenya. So kijana akaniambia mzee ameenda, lakini nikamwambia sio mzee mpaka anaenda, ni sisi tunaenda kwake. Lakini alikuwa anamaanisha ametuacha. So sasa nauliza ameenda wapi na ni sisi tunaenda? Na sisi tukafunga safari kwa sababu kama ameenda tukajua tu ametoka kule Same amekuja hapa milimani. Lakini tukiwa kwa njia akatwambia, hebu ni sasa niwaambie ukweli, mzee ametuacha. Nikasema safari yangu haishi, lazima niende kwa sababu nilikuwa nije nimwamkue kwanza na baadaye nipate nafasi ya kwenda kaburini ya mama. Nashukuru Mungu kwa sababu tulifika na tukaenda Moshi. Na nika insist lazima ni mwamkue. Nikamwamkua japokuwa hakujibu. So tuko hapa kwa hiyo sherehe ya mzee ametuacha. Mzee alikuwa sio tu kivyele, alikuwa rafiki yetu, alikuwa anatutembelea na sisi tunamtembelea. 2018 tulikuwa hapa kwa 50th anniversary ya ndoa yao. Hata nikamwalika atakuja yangu ambayo ilikuwa ya miaka 8. Sasa Jones ndio utakuja kwa sababu atakuja. Lakini tuliporudi tu kijana wetu watatu akawa na accident. Hiyo ndiye bwana Mheshimiwa Gavana wa Nairobi ambaye anakuja. Najua nikisema anakuja na pengine mnadhania ni mtarajiwa, sio mtarajiwa, ni gavana wa Nairobi saa hii ni mtoto wetu. Niliwaambia shida ya Kiswahili. Sasa kijana alipoaga mzee alikuja 2019 tukawa pamoja na yeye na tukawa marafiki. Sasa kwa kifupi tu sisi tunamjua mzee wetu kama mzee ambaye alikuwa anatupenda sana, tulikuwa tunapendana, mzee mkarimu, very smart. Kwa umri wangu sijawahi kuona mtu wa rika yake anavaa suti ya white. Sijaona. Very very smart, very organized na mkarimu sana, mkarimu sana. Sasa ninaomba msamaha Baba Askofu kuchukua muda mrefu, lakini hata kujua ile distance nimesafiri. Ile distance nimesafiri sio kama Bishop Kweka ambaye ametoka tu hapa hapa. Nashukuru Mungu amweke mzee Mbaga mahali pema peponi mpaka tutakapokutana. Asanteni sana.
Huzuni huna furaha, mwambie Yesu sasa. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, amejulikana
Njema Mhashamu Askofu Kweka, tumesimama hapa kama Kanisa Katoliki, wazee wa JUWASA pamoja na machifu. Tumepokelewa na mpendwa wetu Mzee Mbaga ambaye aliamini kuwa maendeleo ya mtu yoyote yanahitaji elimu. Sisi watu tulioko nje ya mfumo wa KKKT tulimfahamuje mzee wetu huyu Stanley? Kwanza, Stanley Profesa alikuwa mcha Mungu, sala na neno la Mungu, kiasi kwamba hata masista majirani wake walipokuwa wanakutana naye mara kwa mara walikuwa wananiambia, "Askofu, lakini unajua yule mzee ni kama padri, ni kama mchungaji."